Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan amekutana na kufanya mazungumzo na viongozi wa chama cha ACT Wazalendo katika utaratibu wake wa kawaida wa kukutana na vyama vya siasa nchini. Kwenye mazungumzo yaliyofanyika leo tarehe 28 Juni mwaka 2022 Ikulu jijini Dar es Salaam. Picha katika ukurasa wa Facebook wa Ikulu zinamwonyesha kiongozi huyo akiwa pamoja na viongozi mbalimbali wakubwa wa chama cha ACT Wazalendo katika mazungumzo hayo Ikulu jijini Dar es Salaam. Kwa upande wake, chama cha ACT Wazalendo kimeandika katika ukurasa wake wa Twitter kikisema kamati ya uongozi ya taifa ya chama imekutana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika hatua zake za kukutana na viongozi wa vyama mbalimbali vya siasa. Mazungumzo yalihusu mabadiliko mbalimbali yanayokusudiwa nchini kwetu, ilisema taarifa hiyo ama tweet hiyo katika ukurasa wa Twitter wa chama cha ACT Wazalendo, ambayo iliambatana na picha mbalimbali, mojawapo ikimwonyesha Mama Samia Suluhu Hassan akiwa na Zitto Kabwe ambaye ni kiongozi wa chama, mwenyekiti wa chama hicho taifa Babu Juma Duni Haji, pamoja na makamu mwenyekiti kwa upande wa Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud Othman ambaye pia ni makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar. Baadhi ya mambo mengine yaliyofanyika katika mkutano huo ni lile la kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe kumkabidhi nyaraka ya maoni ya chama hicho kuhusu maboresho ya mifumo ya demokrasia nchini. Na picha zinamwonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akipokea kitabu hicho cha maoni ya chama cha ACT Wazalendo kutoka kwa Zitto Kabwe. Viongozi wengine walioshiriki katika mkutano huo ni pamoja na mwanasheria wa chama Mheshimiwa Omar Said Shaban ambaye alisema katika ukurasa wake wa Twitter kwamba ameungana na viongozi wenzake wa kitaifa wa chama chake katika mazungumzo na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yaliyofanyika leo kwa maana ya tarehe 28 Juni 2022 Ikulu jijini Dar es Salaam, ambapo walijadili masuala mbalimbali ya mustakabali wa nchi yetu, alisema katika tweet yake Bwana Omar Said Shaban. Viongozi wengine ambao wanaonekana kwenye picha za tukio hilo ni pamoja na Bi Janet Rite, msemaji msaidizi wa chama hicho, kuna Bi Fatma Fereji na pia Joram Bashange, wote wakiwa ni baadhi ya viongozi wa kamati ya uongozi ya taifa ya chama hicho cha ACT Wazalendo walioshiriki katika mkutano huo na Rais Samia Suluhu Hassan jijini Dar es Salaam.